Kutoka warehouse hapa ni usiku wa kutetea taji, niko na champion hapa, Champions Hassan Mwakinyo. Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Tulitarajia au ni kitu ambacho kimekuja tu?
Ukisema nilitarajia au ni kitu ambacho kimekuja ni makosa, kwa sababu hii ni career yangu na ndio maisha yangu. Kwa hivyo natetea taji langu ambalo kila mara huwa nimejiandaa na utetezi. Kwa hivyo matokeo mazuri ni kitu ambacho nakitegemea kila wakati.
Ushindi una maana kubwa sana. Sengine umededicate kwa nani au ushindi huu ni kwa ajili ya watu wakina nani?
Ushindi huu ni kwa ajili ya Watanzania wote. Of course napigania future yangu, lakini pia naiwakilisha taifa. Kwa hiyo kama ningepoteza maana yake ningeharibu career yangu kwa namna fulani, lakini pia ningetia huzuni taifa. Kwa hiyo nashukuru nimefanya vizuri, nimetimiza kiu ya mashabiki zangu, lakini pia maboksa ambao na motivate katika industry ya boxing ya Tanzania na wao wameweza kujifunza kwa namna fulani vitu ambavyo nafanya. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais pia kwa kuweka uzito, ni kitu ambacho nilikuwa nakiomba sana kwa Mwenyezi Mungu, naye aone kuna upande mwingine wa ngumi, sio mpira peke yake. Kwa hiyo hii kuweka mkono wa mama itawatia maboksa nguvu sana, na isiwe kwa maboksa tu wakubwa, iwe katika kila aina ya boxers ambao wanapigana.
Hassan, bondia mkubwa, tasnia ya ngumi unaiona wapi baada ya miaka miwili mitatu?
Tasnia ya ngumi itakuwa mbali kama kutakuwa na ushirikiano kati ya viongozi wa ngumi na watu wenye dhamana kwenye wizara na sisi, kwa sababu wakati mwingine tuna mawazo makubwa kuliko vitu ambavyo vinaendeshwa katika boxing yetu. Kwa hivyo yangepewa nafasi mawazo yetu tukasikilizwa kama maboksa wakubwa, pengine kwa namna fulani ingeweza kusaidia boxing ya Tanzania kukua na kuwa kutoka hapa ilipo.
Watu walimisi sana
Kuna vitu vingi sana haviko sawa, siwezi kuviongelea hapa, lakini nafikiri vinahitaji ushirikiano na kupeana vipaumbele na heshima kwamba huyu ni boksa mkubwa, lazima tumsikilize, tumshirikishe na tuone kama mawazo atakuwa na tija. Hiyo ikiwekwa inaweza kunyanyua boxing yetu.
Mwakinyo, watu walikusubiria sana, walikuwa na hamu sana kukuona kwenye ring. Hatimaye leo wamekata kiu yao. Tusubiri tena sana au hapa mbeleni tutapata fight nyingine?
Hopefully December nitapigana tena na hamu hiyo, na nikitoka hapa naendelea na mazoezi kwa ajili ya December. Tukiachana tu na mchezo, ni kitu ambacho napenda tu kupigana mimi.
Neno moja kwa wana Makorora ambao wamesafiri kutoka Tanga mpaka hapa kuja kumtazama champion.
Nawashukuru sana washabiki zangu, nawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru Tanzania wote, kwa sababu ukisema Makorora kuna watu wametoka Iringa, kuna watu wametoka Mbeya, kuna wengine wako kwenye vibanda vya TV sasa hizi wanaangalia. Hatuwezi kuwatoa shukurani kwa sababu watu wao ni sio wote, na nawashukuru kwa mchango wao kwa namna moja au nyingine.
Mimi nikutakie mapumziko mema na hongera sana.
Asante sana. Na nyinyi pia mwe mnatoa mkono wa nini, sijui wa Zamaradi au vipi?
Mkono wa mama, mkono wa Zamaradi.
Wa mama ushatoka, utakuwa Zamaradi atoe mguu sasa.
Tumechangia umo umo.
Zamaradi atoe mguu sasa. Asante sana bwana Zamaradi TV kwa namna fulani ambayo wameweza kulitoa hili jambo hadharani.
Haina noma.
Kulikuwa na story nyingi kwamba hawataweza, lakini nafikiri wamejitahidi vya kutosha, na Mungu abariki sana tuweze kufanya tena kubwa zaidi.
Shukrani.
Asante.